Tayari. Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunakwenda soma alafu tunaomba baadaye.
Tunasoma Luka sura ya 13 mstari, tunaanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunasoma katika jina la Yesu. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na zabibu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwazani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Na waambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko
Siloamu.
Siloamu ukawaua, mwazani ya kwamba hao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Na waambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Amen.
Amen, amen. Asante Yesu Kristo Mungu wangu kwa neno nzuri hili. Naliweka mikononi mwako. Naomba Baba utende kazi na kila mpango wa shetani ulaniwe na usipate nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amena. Sasa somo letu la leo ni msipotubu mtaangamia. Msipotubu mtaangamia. Ndio somo letu la leo. Sasa kulingana na jinsi unatoka kusoma hapo, Yesu alikuwa mahali fulani tu. Yesu hivi anakaa hapo. Mara kukaja watu, hey, Yesu ndio, niambi. Yesu, Yesu ndio. Ni nini? Yaani dunia hii. Si unajua habari za wambea. Yaani dunia hii ni ajabu. Yaani hata tukwambie Yesu, kuna Wagalilaya ambao nani Pilato amechanganya zabibu zao na damu zao. Yaani watu walishaenda mbali, yaani watu ni wazinzi, yaani watu ni wakosaji, damu na zabibu afu nakunywa. Yesu akasikia kabisa, akawaambia, akawaangalia. Ndiyo naelewa jinsi unavyoniambia, lakini msizani hao ambao Pilato amechanganya damu zao na zabibu ya kwamba wao ndio wakosaji tu. No. Yesu, unataka kusema nini Yesu? Yaani kama sio wakosaji ni nini sasa? Lakini na ninyi ambao mnaniletea habari, msipotubu mtaangamia. Msipofanya nini? Msipotubu dhambi zenu mtaangamia. Nikasema huyu Yesu naye Bwana. Huyu Yesu naye Bwana akakaa. Wengine wakaja, oh, dunia imeisha. Ona madhambi ambayo yanatendeka na watu. Dunia imeisha jamani. Yaani watu wameshaanza kuishi maisha ya ajabu. Ndio maana wameangukiwa na mnara kutoka Siloamu. Hao watu wameangukiwa na mnara hao kwa sababu ni watenda makosa. Watu wenye dhambi ndio vifo vyao hivyo, tunajua vifo ya watenda madhambi. Wakaenda kwa Yesu. Yesu ni ajabu. Hakika dunia inataka kuisha. Yaani mambo yanayotendeka katika ulimwengu ni ya ovyo. Vifo tunavyoviona kwa watu zinatuonyesha kwamba watu wale wamekufa si watu wa Mungu kabisa. Yesu tena akawaangalia wambea. Msizani wale walioangukiwa na mnara huko Siloamu. Mkazani ndio walikuwa watenda maovu katika Yerusalemu nzima. No, sio hivyo. Lakini hata na wewe uliye na mimi hapa, usipotubu dhambi zako utaangamia sawa sawa na wao. Maisha haya Yesu Kristo alitaka kutuonyesha na anazidi kutaka kutuonyesha kila mara ya kwamba kuwa katika kanisa, mahali ambapo Yesu Kristo anahubiriwa, haijamaanisha tayari umeshaokolewa. Haleluya! Haijamaanisha tayari umeshaokolewa. Hawa walikuwa karibu na Yesu, eh? Hawakuwa ndani ya Yesu. Na Biblia inasema watu ambao hawana hukumu sio wale waliokuwa karibu ambako Yesu anasaliwa, tunaabudu Yesu hapa, tunasali Yesu hapa, tuko karibu na Yesu hapa. No, Biblia katika Roma 8 mstari wa kwanza ukisoma, akasema waliokuwa ndani ya Yesu Kristo hawa wako chini ya hukumu ya adhabu. Sasa wao walizani kuwa karibu na Yesu Kristo, kuwatembea na Yesu Kristo, kuona miujiza anayotenda Yesu Kristo, kuona jinsi Yesu Kristo anavyohubiri, tayari wakajihesabia haki kuwa wao ni watu wenye mfunguo wa kuingia mbingu, yani wameshahesabiwa haki kwa sababu wanatembea na Kristo Yesu. Lakini anapokuwa anawaangalia, anawaambia, na ninyi hata kama mnazunguka katika makanisa, na ninyi hata kama mnaniona natembea huko na kule natenda miujiza, lakini kunahitajika kitu kimoja kwenu, kutubu dhambi zenu. Kunahitajika kitu kimoja kwenu, kutubu dhambi zenu. Watu wamekuwa ndani ya kanisa na kusema tumeshaokolewa. Watu wamekuwa katika kanisa na kusema tumeshakuwa sawa, lakini ndani yao kuna dhambi za hali ya ajabu ambazo Yesu Kristo anakiziona, anasema hilo kanisa sio kanisa la Yesu. Lakini waliokuwa ndani ya kanisa wanateta waliokuwa nje ya kwamba wale ni wamalaya, wale ni wachawi, wale ni walozi, wale ni wezi, wale ni wengine, wale ni wamalaya, wale ni wa Freemason. Lakini Yesu anapolitazama kanisa, anapokuangalia mtu anasema hivi, anasema na wewe usipotubu dhambi zako utakufa sawa sawa na wao. Hukumu ikishuka utahukumiwa sawa sawa na wao. Kuzimu inakusubiri. Oh, mbona mimi nahubiri? Usipotubu dhambi zako utaenda kuzimu na mahubiri yako utayakuta kuzimu, maana kuna cha mtenda dhambi kitaenda mbingu. Au sivyo, mbona mimi natoa zaka? Usipotubu dhambi zako utaikuta zaka yako kuzimu. Oh, mbona mimi najenga makanisa huko na kule? Usipotubu utayakuta kuzimu, utakosa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Luka 6, Luka 6. Tuone Luka 6 anatuambia nini? Mstari wake wa 40 na Luka 6:41 hadi 42. Tayari? 6:41 42.
Tunasoma Luka 6:41 hadi 42. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi mbona mkitazama kibanzi kilo
Anzalia, anzalia.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uliangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe uiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe?
Ndiyo.
Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako.
Mnafiki wewe, ndiyo.
Amen.
Amen. Hao ni watu wengine hao. Wa kwanza walibeba mashtaki ya watu wa nidhamu, sivyo? Wa pili wakabeba mashtaki ya watu wenye kuangukiwa na mnara. Wakasema wale ndio, sio. Yesu Kristo akasema na ninyi ni bure sawa sana wao. Lakini hawa ni watu ambao macho yao yana matatizo. Ni watu ambao macho yao Yana matatizo. Lakini cha ajabu katika watu wawili, mmoja ana tatizo ndogo tu katika macho yake na mwingine ana tatizo kubwa katika macho yake. Sasa yule wa tatizo kubwa katika macho, kuliko kuanza kutazama kiboriti kilichokuwa katika macho yake, kanaanza kuangalia kibanzi, yani kitu kidogo kilichokuwa katika jicho la mtu mwingine au ndugu au rafiki. Yesu akauliza, itawezekanaje wewe kuanza kwenda kutoa kibanzi ambacho katika jicho la ndugu yako na wewe mwenyewe unacho kiboriti katika jicho lako? Inawezekanaje? Ni vema kwanza utoe kwanza kibanzi na kiboriti ndani ya jicho lako, ndipo utakavyoweza kutoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Lakini Yesu katikati hapo hakaita watu mtu wa namna hiyo ya kwamba ni mnafiki. Sasa haya ni maisha tunayoishi. Tunalala na kuamka kila wakati. Tunalala na kuamka kila wakati. Na kila wakati kuna mambo yanayotendeka kwa ndugu, kwa rafiki, kwa jamaa. Sasa kuna watu ambao wanatenda maovu ya ajabu, lakini wakisema haya ni maovu yangu, si kitu jamii, najiburudisha tu. Lakini mtoto wa mtu mwingine akitenda kajambo kadogo, mama mwingine akitenda kajambo kadogo, baba mwingine, rafiki mwingine akitenda kajambo kadogo, inawekewa vikao. Wanaanza kuzungumzia mtu fulani, anaanza kuzungumzia mtu fulani, wanaanza kuzungumzia mtu fulani, funga mlango, wanaanza kuzungumzia mtu kitu fulani, kwa sababu watu wanakuwa na akili, tabia katika maisha yao ya kujiona wao wako sawa kushinda watu wengine. Wao hata wakitenda dhambi wanajihesabu dhambi zao si dhambi, lakini za watu wengine ndio dhambi ambazo zina uwezo zikaongelewa hata online, zikaundiwa, wakaunda ma WhatsApp group ili waongelee mtu fulani, wakapiga kole kwenye ma conferences kwa ili kuongelea mtu fulani. Sasa aina ya watu haya ambao ni wanafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anajijua alivyo na anajua anavyofanya. Anaweza ukasema usiibe, lakini anajua yeye anaiba. Anaweza akasema usiue, lakini anajua yeye ni muuaji. Huyo ni mnafiki. Yesu Kristo akatuambia kuliko kwanza kuanza kumwambia mwenzetu hata hizi dhambi, hata uongo, hata umbea, hata umalaya, kwanza wewe ambaye una hiyo hamu ya kwenda kuambia wengine hata uongo, hata umbea, hata umalaya, wewe mwenyewe kwanza ujichunguze katika maisha yako. Je, ni kitu gani unachokitenda kibaya ambacho kinaweza kukuzuia wewe usipate hata nguvu ya kumwendea mwingine?
Amen.
Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, tunakuwa na wachungaji hao hao ambao wanasema usiue, wanatoa makafara. Oh, usifanye dhambi, wanalala na wabinti ndani ya makanisa. Usipige mke, wanapiga wake. Usitoke ndani ya mji, ndani ya ndoa, wanatoka ndani ya ndoa. Waimbaji wa kwaya wanabaki nao kuimbia wengine, utachomwa wewe, kuzimu inawaka. Lakini wanazo dhambi, wanavaa mawigi. Mnafiki anavaa mawigi, lakini mwisho wa siku anakaa kwenye studio, kwenye YouTube kuambia wengine acha dhambi. Hajui kwamba Biblia inakataa kujipamba kwenu. Sasa kama wewe hujakaa hivyo, kama wewe haujaacha hiyo makeup, haujaacha hiyo wigi, haujaacha kuvaa suruali kama mwanamke, basi kuimba kwako kumwambia mwenzako acha dhambi ni bure.
Amen.
Ni bure. Sasa Yesu anawaambia hao wote ni wanafiki. Waimbaji wa kwaya na wao wanatuambia acha umalaya utachomwa. Lakini ukiangalia uzinzi anaosema Mungu ni pale ambapo mwanadamu anaanza kuanza matendo la ndoa before ndoa. Huo ni uzinzi, huo ni umalaya.
Mwimbaji wa kwaya anasimama kumwambia mtu aache dhambi, aache umalaya, na yeye anafanya umalaya na boyfriend, na yeye anafanya umalaya na girlfriend. Hao wote ni wanafiki. Ni wanafiki ambao wako na vimaboriti. Dhambi kubwa, dhambi kubwa ziko katika migongo yao. Wanabeba dhambi kubwa, wanafanya matendo maovu ya kupotosha, lakini wanayaona si kitu. Lakini yule anayekunywa kapombe wanaanza kumhubiri, acha kunywa pombe, acha kunywa pombe. Na wao wanafanya malaya, lakini wanaimba kwaya. Na wao wanaweka wigi, lakini wanaimba kwaya. Na wao wanafanya visivyostahili machoni pa Bwana. Sasa Yesu Kristo akakwambia, mnafiki wewe, acha kwanza wenzako, usifuatilie maisha ya mwenzako, jichunguze katika boriti lako, ulitoe hilo la kwako. Ukishaona hivi liko sawa machoni pa watu na machoni pa Mungu, naenda sasa kwenye baa nihubiri mtu, naenda sasa kwenye mitaa nihubiri mtu, naenda sasa kwenye online social media niwatangaze watu habari njema za wokovu na ufalme wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo anavyostahili Mkristo. Sasa watu tuangalie wanafiki. Mathayo 23:13. Mathayo 23 mstari wa 13. Mathayo 23 mstari wa 13.
Tunasoma Mathayo 23 na mstari wake wa 23.
Yes.
Inasema, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale ya mengine msiyaache. Amen.
Naona mimi na kibali kidogo. Mstari wa 13. 23:13 anasema hivi, acha nisome. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwahachi waingie.
Na Mafarisayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Hawa na wao walijiona na wao wako sawa tu. Wako na vimaboriti lakini wanahubiri wengine. Wanajiita ni viongozi wa kanisa, wako na vimaboriti. Wanafuata wenye kibanzi. Mwache hiki, mfuate hiki, mfanye kwa tabia zao za kutokuwa kwenye msingi wa Torati, kwenye msingi wa neno la Mungu. Wanafanya nini? Wanafungia watu njia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mchungaji akiwa mnafiki ambaye ni mtenda makosa au ana kiboriti, atakufungia njia ya kwenda mbinguni. Na kanisa lolote linaloongozwa na wachungaji yao na waumini wote waliokuwa katika kanisa hili, wote hawawezi wakaona mbingu, kwa maana ni wanafiki. Wanajua kweli, lakini hawataki kuhubiri kweli kwa sababu ya zaka yako. Nikihubiri kweli hapa, huyu atajua kweli, atafunguliwa. Maana kweli inaweka mtu huru. Akijua hii kweli, hii sadaka sitaipata. Akijua hii kweli, hawa watu watakimbia, hawataki kusikia kweli hapa, tufanye nini? Mungu atakuinua, Mungu atakugusa, Mungu atakuelewesha. Umeshafika eneo fulani, umeshafika Ulaya, Australia, Amerika, Mungu ameshakuinua, lakini kweli wakaiacha viongozi wa makanisa. Sasa Yesu anawaita wanafiki kwa kosa hilo la kuwafungia wengine njia ya kwenda mbinguni kwa sababu ya kutuwafundisha kweli. Wanafiki. Ukisoma hapa mstari wako 27 hadi 28. Hapo hapo tu mstari wako 27 hadi 28 tuone.
27 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa Mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Ndiyo. Wanafiki. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Na maasi. Unaona?
Amen.
Amena. Ndiyo wanafiki hao. Ndiyo Wafarisayo. Ndiyo watu ambao wanajiona wao wenye haki hao. Wanafanana na kaburi iliyowekwa chokaa. Tukienda Guna pale ambako watu wanazikwa sana pale Guna na hapa Jameside. So unaona makaburi pale. Unaona makaburi pale, unaona makaburi watu wanaweka masimai, wanaweka masimenti, watu wanaandika mtu huyu alizaliwa mwaka 2000, anakufa mwaka 2024, huyu amezaliwa mwaka 1500, huyu wanaandika kila kitu pale. Wengine wanaweka maeskalie, unapanda kwenye kaburi, unaweza ukakaa pale ukalala, ukasema jambo humo ndani baba yangu, humo humo ndani, baba na kumisi. Nadhani labda anaishi mtu humo ndani. Kwa jinsi unavyoona kwa hali ya juu ya kaburi, unasema hapana, huyu mtu huyu anakula raha huko chini huko, kuna dunia huko. Kwa nini wajenge kwa kitu kikubwa hivi kwa mtu ambaye wanasema amekufa? Dola 10,000 zinaenda hapa, 700 inaenda hapa. Huko chini kuna mtu ama nini? Kwa sababu ya uzuri wa kaburi. Ndivyo wanavyofananishwa watu ambao hawataki kuwahubiri wengine kweli. Mafarisayo ambao ni wachungaji leo, walimu, waimbaji wanaoimba utahukumiwa, utahukumiwa na wao si hawana hofu ya neno ya Mungu, hawana hofu ya hukumu ya Mungu. Wanaishi kama wapagani na wanaishi kama washetani. Ukiwaona kwenye YouTube wanavyohubiri, utasema hakika huyu ni mhubiri mkubwa. Ukiwaona kwenye YouTube wanavyoimba, wanajifunga vitambaa lakini ndani ya vichwa vyao wanasuka nywele. Wanafunga vitambaa lakini ndani ya vichwa vyao wanafanya nini? Wanaweka wigi. Wanavaa vitambaa maribaya ya kufunika mikono lakini wanaweka matatu kwenye matumbo. Wanatoka mahereni kwenye matumbo, sivyo? Wakiwaona muonekano wa uimbaji yao utasema hakika wameinuliwa. Ni watu wa Mungu wao. Ukiwaona wahubiri hao utasema hakika wameinuliwa. Ni watu wa Mungu wao. Lakini vilivyokuwa ndani yao ndiyo shida, ndiyo shida. Matendo wanayoyatenda kwa siri. Ndio maana Yesu alisema, tukisema yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu kiviweka hadharani. Ni aibu kwa watu wa namna hiyo wanaojisifu hey Yahweh, hey Yahweh, na kiwigi na kisuruali mwanamke na kinguu kinachoonyesha mguu na ndani, vazi la nani, machupi kaleso ya ndani na makalio ya ndani yanaonekana mkato wote jinsi Mungu alivyokuumba, na unasema niko mwimbaji wa nyimbo za Injili, mapaja yanaonekana, tatu katika tumbo, katika mgongo, katika mguu, katika mkono. Watu watasema nini? Umeinuliwa. Mungu anapokutazama kwa hivyo anasema hakika hakika wewe unafanana na kaburi ambalo tukienda kwenye kaburi tunafurahia lililowekwa simenti, ambao wanaweka simenti kwenye kaburi ili linalofanana vizuri, lakini ndani ya kaburi ni uchafu, ni mifupa, ni harufu. Ndivyo ulivyofananishwa wewe usiyetaka kugeuka katika jina la Yesu Kristo. Hilo ni tunda la wokovu. Lazima watu wageuke. Tuishi maisha ya kumfurahisha Mungu katika roho, kumfurahisha Mungu katika mwili. Wengine wanasema Mungu anaangalia roho tu, angalie mwili. Ndivyo unavyosema wewe. Lakini Biblia yetu inatuambia anaangalia vyote, mwili na roho na nafsi. Kwa maana utahukumiwa kwa roho, utahukumiwa kwa mwili, utahukumiwa kwa roho, mapenzi ya ndotoni, uchawi unaofanya katika roho, utahukumiwa kama usipotubu haya. Kwa mwili, matatu, malayo unaofanya hapa duniani, uongo, wizi, tamaa, utahukumiwa hayo usipotubu dhambi zako. Sasa wanafiki tabia zao ni kuyasema apeto sisi si halali, tulishakuwa watu wazima bwana. Mimi askofu, mimi ni mchungaji, nishakuwa na watu 700 ambao nawaongoza, nishakuwa na watu 500 ambao sina haja tena ya kutubu. Mimi niko na haja tu ya kuwaombea waombea wapate baraka. Kumbe anafananishwa na kaburi lililopakwa chokaa. Waimbaji hawataki kutubu, hawataki maombi, wanabaki kuenda kwa studio. I surrender all. I Kulia. Leo Mungu amenishukia. Wapi? Anaanza kulia sasa. Tena maovu, mwenye tatu, eti Mungu amenishukia leo. Mwenye malaya hataki kutubu, Mungu amenishukia wapi? Kama nikushukia ataanza kukushukia kwa kukuhukumu. Roho Mungu anapoleta mtu anakuja akaanza kukwambia hichi ni kibaya, hiki ni kichafu. Unaanza kwanza kukimbia dhambi. Mengine yote ya maono, mengine yote ya kupelekwa mbinguni na popote pale yanaanza kufuatilia. Kusikia lugha na vingine, kunena kwa lugha yanaanza kufuatilia. Kwanza Roho anaanza kusafisha akili yako. Oh, hiki si sawa. Oh, hiki si sawa. Oh, hiki si sawa. Ndio maana unakuta wengine wanaokoka wanaanza kuchoma hata mavazi. Huyu ameokoka. Anaokoka anaanza kufunga duka, alikuwa anauza kondomu. Anasema nimeokoka sitauzisha tena kondomu mimi nimeokoka, anafunga duka la kondomu. Huyu ameokoka. Sio nimekutana na Yesu Kristo lakini unauza kwenye malaya. Huyo sio Yesu Kristo. Nimekutana na Yesu Kristo lakini unauzisha makondomu. Wewe si wa Yesu Kristo. Unauzisha makondomu mtoto aliyeokoka. Kuuzisha kondomu. Mkristo wa Yesu Kristo si hivyo. Mimi nilishaokoka lakini mimi ninaandika tu watu mabarua ya kutoa mimba kwenye hospitali maana mimi ni dokta. Wewe si wa Yesu. Wa Yesu hawezi akaandika barua ya kusema hiyo mimba toa. Wa Yesu hawezi akafanya hivyo. Sema katika utoaji wa mimba kuna hali ya kutaka kuokoa mwingine. Kama wanataka kuokoa mama kwa sababu ya magonjwa, hata Mungu ni mwenye hekima anajua hilo. Lakini tu kwa sababu sijataka kuzaa, daktari anayejiita ameokoka, nataka niangaliwe. Daktari anayetaka kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na miti, naongea na watu. Daktari anayetaka kuokoka, anayesema mimi nimeokoka, anasema unakuja kutoa mimba kwa sababu imeingia bila wewe kuplan. Ndio naandika barua toa. Na nika sio hivyo. Aliyeokoka anasema mimi ni Mkristo, nitakushauri kwa hili. Ukinisikia basi, usipolisikia basi. Sasa wanakuwa kwa maovu hayo, lakini katika mitaa wanaweka vikao kwa kusema wengine, lakini wao vinavyotendeka kwao hawa watu ni mambo ya aibu tena ya ajabu. Bwana asifiwe. 29 hadi 33. Tumalizie hapo. 29 hadi 33. Acha nisome tu. Acha nisome. Akasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara yenye maziara ya wenye haki, na kusema kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, ndiyo atungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. 32 akasema, kijazeni basi kikombe kipimo cha baba zenu, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Wanaenda katika makaburi wanafiki. Tujenge makaburi jamani ya manabii waliouawa kwa ajili ya neno la Yesu Kristo. Lakini walioua manabii yao, waliowaziaki manabii yao ndio ni yao mababa zao hao wanafiki wa Farisayo. Waliwasemea vibaya manabii wa Mungu, waliwatusi manabii wa Mungu, wakawaua, wakawatupa, wakawazika bila kujenga. Watoto nao wakati wakaanza kujenga makaburi, wakaanza kusema sisi tungekuwa wakati wa baba zetu, tusingewaua hapa, hatusingefikia hatua hii ya kuwaua hawa watu. Yesu akasema, kumbe ninavyosema ni hivi. Kumbe mnajitambua na ninyi ni watoto wa wauaji, wa watu wanaoua manabii. Mama yako alikuwa mchawi, akaua mtu mtakatifu wa Mungu. Wewe unasema kwa uchawi huu sisi tusingefikia hapa, tungewasema sema tu. Yesu anasema ninyi endeleeni, kijazeni kipimo cha baba zenu. Maana waliacha baba hawajamaliza. Ninyi malizeni kipimo cha baba zenu. Hao watu wanaoambiliwa hivi ni watu waliokuwa katika kanisa, ni watu wanaohubiri, ni watu wanaoimba, ni watu wanaotenda mambo yote ya hapa duniani, lakini ya mbinguni hawako. Ukiwaona katika kuteta, wanateta sana. Katika mambo ya Mungu wanajificha, hawataki kusema kweli, hawataki kuonekana hata kwa mambo ya Mungu, kwa sababu hawataki. Hata kwanza tuangalie tabia ya watu wengine hapa. Leo tunachunguza matabia ya watu wengine. Turudi katika Luka 6. Luka 6. Luka 6.
Luka 6 naye anatuambia nini? Mstari wake wa 39. Luka 6:39.
Luka 6 mstari wa 39.
Yes. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Akawaambia methali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
Ndiyo. Aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Unaona? Hii ni swali. Ni methali iliyokuja katika swali, eh? Akawaambia methali hiyo. Sasa kipofu ni mtu wa namna gani? Kipofu ni mtu yeyote ambaye haoni. Sawa, eh? Unaweza ukawa na kipofu katika nyumba, mwingine akaja kama ni mzungu wanaosalimia kwa kucheka, kwa kusmile, anakuta ni kipofu kiko nyumbani kinakaa katika kiti, kiko juu ya kiti kiko hivi. Wewe unakuja unasema eti nasalimia mtu hataki kunijibu. Wewe ni kipofu, haoni. Kipofu anaweza akashinda hapo, akashindwa kufika pale kwa sababu hakuna mtu wa kumfikisha pale, sababu haoni. Kipofu ni mtu yeyote haoni. Sawa, eh? Ukiwa uoni wewe ni kipofu, wewe ni kipofu. Sasa kipofu akitaka kwenda mahali anachagua mtu ambaye anayeona. Hizo ni driver ambaye atamchukua katika gari lake, anamweka, anampeleka katika soko ya Kmart. Anamwambia unataka nenda, nataka niende Kmart. Anamshika mkono, anamuingiza katika soko, anampeleka katika soko. Na anataka nini? Nataka ninunue nguo fulani, ananunulia nguo, hakuna kuona. Wanapimwa, haiko sawa. Kipofu anaridhika kusema ndiyo iko sawa hii. Hii iko sawa kwa sababu haoni. Hakuna hawezi akacomplain kwa sababu haoni. Tena baadaye anakamata mkono, wanaenda katika gari, wanarudisha nyumbani, wanamweka. Nataka kwenda chooni, kipofu anasema nataka kwenda chooni, anapelekwa, anaenda kuwe chooni. Kipofu hana maisha ya private, hana mambo yake yote yako wazi, kwa sababu macho yako na giza, na macho ni nuru ya mwili. Macho yakipofuka, mwili wote unaishi katika giza. Ndiyo maandiko anasema. Sasa kipofu huyu ambaye anataka kukuonyesha ni kipofu wa mwili, ni kipofu wa macho haya, ambaye akitaka kwenda sokoni anataka kubebwa kwa sababu haoni. Huyo huyo kipofu akisema mimi nataka sasa nivuke highway hii, Pacific Highway. Hii Pacific Highway nataka nivuke mimi. Anakamata kipofu mwingine. Twende, tunaenda wapi? Tunaenda Kabuta, lakini tutapitia mu Pacific Highway za mguu. Kipofu. Kipofu anakamata kipofu wengine waone. Mwisho wa siku anaangukia kwenye gari. Wanasagwa na gari, wanaingia katika mifereji kwa sababu hawaoni. Kipofu hawezi akaongoza kipofu mwingine. Mwisho wa siku atagongwa na gari, mwisho wa siku atachekwa, mwisho wa siku atadumbukia shimoni. Kipofu cha kawaida. Kipofu anachosema Yesu Kristo hapa ni kipofu katika kulijua neno. Kama ulijui neno la Kristo, wewe ni kipofu. Na kwa sababu wewe ni kipofu, huwezi hata siku moja kuongoza wengine katika ufalme wa mbingu. Siku ya mwisho Tanzania mnaenda mbinguni, mwisho wa siku mnatumbukia kuzimu. Kipofu. Mchungaji akiwa anaficha maneno ni nani? Ni kipofu. Muumini akiwa hataki kuhubiriwa kweli ni nini? Ni kipofu. Mwalimu wa kanisa akiwa hataki kufundisha kweli, anataka hela, ni nini? Ni kipofu. Na kanisa zao za wachungaji vipofu, za walimu vipofu, za manabii vipofu, utawajua tu, kwa maana Biblia inasema yawezekanaje mti nzuri kuzaa matunda mabaya? Mti nzuri, embe, avocado izae matunda ambayo hayawezi kuliwa. Mungu anasema inawezekanaje? Si hivyo Bwana. Kwa hiyo kila mti tutaujua kupitia matunda wanaoyazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa linaongozwa na kipofu, haleluya, lazima litazaa kipofu, maana vipofu vinaweza vikazaa, lakini vipofu wenzao wanayeona wanaweza wakazaa. Anayezaa, anayeona anaweza akafanya nini? Akazaa, lakini atakapozaa anazaa mtoto anayeona. Inaeleweka eh? Sasa ukiona kanisa linazalisha watu waumini wanaoweka tatu katika mawigi, katika miili yao, mchungaji ni kipofu. Ukiona mwimbaji anaimba na masuruali ni mwanamke, anafanya malaya, Ni kipofu. Ukiona kanisa linazalisha watu wa kutetateta, kanisa hilo linaongozwa na kipofu. Na kwa sababu wanakuwa na tabia ya kuteta, ya umalaya, ya uwigi, ya ulesbian, ya ugei ndani ya kanisa bila kuaminiwa lolote, wamekuwa vipofu wanaoongozwa na vipofu wengine. Sema amen. Na azara, Mungu akasema azara yao ni kubwa ya kutumbukia katika shimo la moto la kuzimu. Sio mimi niko profesa. Ukiona mtu anajiita ni profesa in theology, lakini kanisa limejaa na mawigi, ni kipofu. Ukiona mtu anajiita niko na diploma in theology na kanisa lake linajaa wageni, ni kipofu. Ukiona mtu anajiita niko na certificate in Bible, lakini kanisa lake ni la uzao uongo, malaya, ni kipofu, ni kipofu. Ukitaka kuwa profesa katika mambo ya Mungu, fundisha kweli ya neno la Yesu Kristo, ambalo ndilo Mungu atakuita profesa. Hata kama uko na certificate, utafundisha kama alivyokwenda chuo. Hata kama hujasoma, utafundisha kama alivyomaliza uni. Huyo ndiye profesa katika Biblia. Hatuifundishwi kwa elimu ya mwanadamu, tunafundishwa kwa elimu na mafunuo ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vipofu ni vingi katika makanisa na vinataka kujaa. Wanaingia katika kanisa, unaona kanisa limejaa watu 700 vipofu. Ukiviona katika kanisa vinakata viuno, vipofu. Ukiona ndani ya kanisa vinakuja na masuruali wanawake, vipofu. Vinaweka hereni katika vitofu, vipofu. Vinaweka hereni katika masikio, vipofu. Vinaongozwa na kipofu, kinakuja na koti kipofu, kinaweza kikatembea kama kinaona. Kipofu cha roho unaweza kikakusalimia jambo, kinakuona kabisa, lakini kwa Mungu hayupo. Kinatembea. Bonjour, que le Seigneur soit loué. Amen. Anaingia mwa Kifaransa. Mwingine kipofu anakuja na kakoti. Good morning. Oh my God. Today is something. Oh my God. Anadhani katika kuongea Kiingereza Mungu ndio yuko karibu sana. Wengine ndivyo walivyofungwa akili, vipofu wa mambo ya Mungu. Akiona mtu anahubiri Kiswahili anasema anahubiri katika Kiswahili, huyu hajasoma. Anaenda katika Kiingereza pale pana Mungu pale. Akisikia oh my God. Oh, kipofu kina furaha. Kinadhani lugha mbinguni ni nini? Ni oh my God. No, no, no. Hii ni lugha ya dunia. Unasema kile Seigneur soit loué ni lugha ya dunia. Wao wanapenda vipofu, ukiona vinajaa hivi vipofu vinaenda tu havijui. Kipofu cha kiroho ni kitu cha ajabu. Lakini kinaweza kikavaa alafu tena kikajivuna, lakini akioni. Kinaweza kikanukia perfume alafu kikaja ndani ya kanisa. First lady, mke wa mchungaji, lakini hakioni. Na kimchungaji kinakaa pale katika kiti cha enzi cha kichungaji. Kinafaa kufanya hivi, kinakunywa soda katika kanisa, kinapana masoda katika makanisa, eti ni nabii mkuu. Ni kipofu, lakini kinakaa katika kiti, kinaweza kikasimama kikaja kikasema acha kwanza nisalimie kanisa. Na kanisa la vipofu, vipofu navyo vinasema oh, vinaweza vikaona katika ulimwengu wetu wa mwili, lakini ulimwengu wa roho havijulikani kama inaenda wapi. Na kwa sababu ya hivyo vyote vikifa kuzimu tu, vinadumbukia, hakuna wa kupanda, vinadumbukia kuzimu, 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 kuzimu. Vipofu hivyo, mapepo wanafurahi makanisa, wanafurahia makanisa hayo. Ndio maana wanaacha milango wazi, watu waingie hapo tu. Lakini makanisa kama haya matakatifu, mapepo wanapiga vita, wanajaribu kufunga funga milango, watu wasije wakajua kweli, wakatembea wenyewe bila kuomba msaada. Kweli naweka mtu huru ukiwa ujue kweli uko independent. Sivyo? Mtu mwenye uko dependent, ukiwa dependent, yani huwezi ukafanya kitu chochote bila mtu mwingine kukuambia. Kipofu akitaka kwenda chooni, anataka kushikwa mkono kwa sababu yuko dependent kwa mtu fulani. Na ukiwa independent kwa sababu ya neno la Mungu, uwezo ukamwambia tu niombee. Uwezo ukamwambia mtu nifungie huko, mimi naenda kanisani, naenda kuuza samaki. Aliyekuwa dependent anasema sitauza samaki leo, nitafunga leo. Kwa sababu anajua anachokifanya kwa baba yake. Makanisa vipofu ndio haya. Na usisumbuliwe na mtu kwa kuona mnahubiri katika majukwaa makubwa katika nyumba za kifahari, ukadhani anaona. No, no, no. Nataka nikwambie uko katika mahali sahihi, tena mahali salama, tunda la wokovu ambako tunaona. Sema amen. Sasa kuna verse nyingine hapa bana ambayo nilikuwa nataka niilete hapa, lakini hatutaileta leo. Basi
Tunasoma Yohana 9:24 hadi 27.
Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo mama.
Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni Mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwema, dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Amen.
Amen.
Amen. Unaona eh? Mambo makubwa, mambo ya ajabu haya.
Amen.
Mambo ya ajabu. Huyu ni kipofu. Tayari ameshaona. Unaona mtu akishaona anakuwa na kiburi, independent. Hana tena mambo ya kuzingizwa, ya kupelekwa pelekwa hivi, ameona. Sasa hata tuangalie ilikuwaje hadi kufika kuona huyu mtu na kuwa na kiburi hichi. Huyu mtu alipozaliwa, alizaliwa ni kipofu. Akakaa maisha yake yote ni kipofu. Mwaka wa kwanza kipofu, mwaka wa 20 kipofu, mwaka wa 40 kipofu. Maisha yake yakawa magumu. Wazazi hawana hela, wazazi hawana mshahara, hawana shamba, wala vitu ni kawaida kawaida tu. Maisha yake akachukua kafimbo na kasahani. Anakaa kando kando ya barabara, eh? Yule alikaa karibu na birika la Siloamu, eh? Akakaa pale. Sasa siku moja wakati walishazoea watu wanamuona ni kipofu, wanajua ni sura yake, ni yule kipofu maskini, mtu wa kawaida, labda wanacheka, wanatemea mate, kipofu. Sasa unajua jinsi gani vipofu walivyo, eh? Siku moja Yesu akaja. Anapita tu kuangalia mkono wa kulia, anaona mtu. Wanafunzi wake wakamwambia, "A Bwana, tumalizane leo. Tumalizane leo." Sisi mtu akizaliwa ni kipofu tunaamini ya kwamba mtu huyu ni mtenda dhambi ama wazazi wake wanatenda dhambi ndio maana amezaliwa ni kipofu. Tuambie, kuzaliwa kwa upofu wa huyu mtu unatokana na nini hasa? Ni dhambi zake ama ni wazazi? Yesu akasema hapana, huyu mtu hajatenda dhambi wala wazazi wake, bali amekuwa kipofu kwa muda mrefu kwa sababu ufalme wa Mungu udhihirike hapa duniani. Basi tutende kazi kwa maana muda ni mchana. Bado kungali mchana, tutende kazi kwa maana usiku unakuja, wakati hakutakuwa mtu atakayeweza kutenda dhambi, kutenda kazi tena. Akainama, akatema mate kama mashimbula, Akachukua utongo akafanya, akapaka katika macho ya mtu. Akamwambia, Bwana, ndio unataka kuona, nenda kanao pale. Akaenda. Ni karibu na kibirika cha kwenye mlango wa Siloamu, akanawa. Kufanya hivi, nimeona, nimeona. Watu wakaanza kushangaa, umeona? Kwa maana na mimi jasho imeniingia. Nimeona, nimeona, nimeona. Akatupa cha kwanza, akatupa fimbo ili iliyokuwa inamweka ikawe kuwa kipofu halisi. Akatupa na kasani, sitaomba tena. Watu wengine waliokuwa pale wazembe, vipofu hawa mwili na macho ya roho, wanasikia sauti tena. Na wengine wanaoona wanaona kabisa. Mtu anaruka pale na furaha anakuja. Nimeona. Wengine wakaanza kumtazama kwa mbali, wakasema sio yule aliyekuwa anaomba pale. Wengine wakasema hapana, ndiye, ndiyo, ndiye. Wengine wakasema hapana, ndiye. Na yeye akawa anakuja tu. Wakaona ni yeye, ni yeye. Wengine wakasema hapana, si yeye, lakini wanafanana. Sasa yeye kufika pale akajifunua. Akasema msinungunike, ni mimi niliyekuwa naomba pale, lakini sasa naona. Wakasema umeonaje wewe? Na mimi sijui, kuna mtu alinipaka matope akaniambia niende kunawa. Kwa maana yeye hakujua kama ni Yesu. Na ananiambia niende kunawa. Na nilipomaliza kunawa nikapona. Habari hapo haikufika kwa Wafarisayo. No, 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 no. Habari haikufika kwa Wafarisayo. Yesu alikuwa anajitenga kidogo. Baadaye huyu jamaa tena aliyepona na furaha anataka sasa aanze dunia. Baada ya miaka 40 ni nyingi. Sasa anaona sasa. Anaanza kuona mambo sasa. Anatembea tembea pale zile zile eneo, akakutana na Yesu. Yesu akamwingilia tena. Je, unaweza ukamwaminia mwana wa Adamu? Akasema, Bwana, nikimwona leo naweza nikamwamini. Basi ni mimi ndiye mwana wa Adamu. Kumbe ni Yesu Kristo ndiye aliyeniponya macho yangu. Akaenda na furaha. Unaona mtu akishakuwa na furaha anaenda kuambia wale waliouliza, Bwana, mnataka kujua aliyeniponya?
Si rafiki, si ndugu, si mama, si wengine, ni Yesu Kristo wa Nazareti ndiye aliyenipaka matope nikapona. Wengine wakafurahi labda, lakini Biblia inasema wale wakagawanyikana, baadhi ya wengi wakaenda hadi kwa Mafarisayo. Vipofu wanaenda kwa vipofu, wengine wakafika pale wakamwambia vipofu, kipofu kikabeba habari ya kipofu, eh? Ule mtu uliyemsema ameponywa, ndiyo ameponywa na Yesu Kristo. Mafarisayo wakakasirika sana. Vipofu. Sikiliza tabia za kipofu. Unaweza ukawa na mtu ni mchungaji, akisikia umezaa anakasirika, umenunua gari anakasirika, lakini yeye ni mchungaji, ni kipofu hicho. Unaweza ukasikia anaweza akasikia umepona katika hospitali, ulikuwa karibu na kufa na furahi, lakini wewe kupona tu, mchungaji, mama wa maombi, mwinjilisti, mzee wa kanisa, mwalimu wa kanisa, akakasirika. Kwa nini amepona? Sivyo eh? Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu huyo. Vipofu kayanga, angalisho kuongozwa na kipofu, angalisho kuongozwa na kipofu. Wakaenda wakasema, basi mwite kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili uliisoma. Mara ya kwanza kwa tuambie ni nani aliyekuponya? Akasema mtu aitwaye Yesu Kristo amenipaka matope na mimi akaniambia niende kuoga, nilipooga uso wangu nikapona. Basi hiyo ndo hiyo tu, si hakuna lingine, atafanya lingine. Bwana toka toka, hatukuamini. Wakamfukuza kwa mara ya kwanza, toka. Wazazi ni vipofu, wakaitwa. Wazazi walipoitwa, ambao na wao ni vipofu, wanaogopa habari za dini, wanajua mtoto wao ni kipofu na hata aliyemponya ni Kristo, lakini wakaogopa maneno ya kwamba ukilikiri jina la Kristo Yesu wetu mbele ya nini? Mbele ya Mafarisayo utatengwa na sinagogi. Kama tulivyokuwa na vipofu hapo, wachungaji Australia, Amerika na popote wanavyokuwa na uoga wa kuhubiri kuhusu ndoa ya jinsia moja, kwa sababu serikali itawatenga na makanisa yao. Afadhali wao na makanisa na iliyojaa na watu walioana wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, kuliko wao kuhubiri neno la Kristo hadharani, wakapigwa, wakafungwa, wakabaki bila huduma. Wanalilia kuwa na huduma kuliko kuwa na Kristo. Wamama wakaitwa, wamama wakasogea, tuambie, huyu mtoto wenu ndio mulimzaa akiwa kipofu ama ilikuwaje? Wakasema bwana zetu, wanatetemeka. Angalisho letu na baraza la Wafarisayo, watu 10 wanakuangalia macho, watu wanajiita wale watakatifu. Baba zetu, ndio sisi hatujui tuseme nini jamani. Huyu mtoto tunalolijua kweli, mtoto alikuwa ni kipofu, tulimzaa ni kipofu, lakini habari za jinsi aliponaje baba hatujui. Mumuambie yeye alishakuwa mtu mzima, anaweza akajieleza. Okay, tokeni, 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 tumuelewe, tokeni. Wanaogopa wasije wakatengwa na sinagogi. Sema neno la Yesu Kristo hata kama itakugharimu kufa. Huu ndio ujasiri wa mtu anayeona. Sema neno la Yesu Kristo hata kama itakugharimu watu kuweka vikao kwa ajili yako kusema wokovu wako umezeeka, umekuwa hiki. Sawa, kama ndio inavyofurahisha Mungu, na ishi hata kutembea uchi kama Isaya. Isaya alitembea uchi barabara kwa watu, akalitangaza injili la watu, kwa maana ndiyo sauti ya Bwana iliyo njia. Hata kama ni kunyongwa, niko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo, mimi siogopi. Wakasema aiwa, wamama zake wamesema hivi, wengine labda alileta shauri, muite tena kwa mara ya pili, labda anaweza akasema this time, eh? Wakamwita, eh bwana, tunakuita hapa, ndio tuambie ni nani alikuponya? Akasema nimeshakwisha kuambia. Alikuponyaje huyu mtu? Alikutendeaje kabisa hadi ukapone? Mimi nilishakwisha kuambia. Au na ninyi samani, au na ninyi niangalie, au na ninyi mnataka kujua? Wakaangaliana, labda wakaangalia, au na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Wakasema wewe mwanangu. Maana hapa jamaa ishakuwa na ujasiri. Maneno yote ya kuwajibu Mafarisayo ni ujasiri ya kwamba ama na ninyi mnataka kumwabudu Yesu Kristo. Kuambia Farisayo hivyo si jambo la rahisi rahisi, lakini kwa sababu anaona, anayeona ana kiburi yake, na kiburi hii si ya kumtoa kwa Kristo, bali kiburi ya kusema niko na Kristo sifi na lolote.
Amen.
Akasema na ninyi mnataka kuwa kama wafuasi wa Kristo, na ninyi mnataka kujua mambo ya Mungu. Wachawi wanataka kujua mambo ya Mungu. Jamaa akashangaa, mtu anayeenda kwa Freemason anataka anatoa masadaka kafara za watoto zao, anataka kujua habari za.
Zamani anakutana labda na shetani, shetani anamwambia vipi bwana, unajua Yesu Kristo hivi? Anashangaa shetani, wewe unataka kujua habari za Kristo? Imekuwaje? Baba, unataka kurudi, unataka kutoka kuzimu uende mbinguni uombe msamaha. Shetani, yaani ni vitu vya ajabu ajabu ambavyo huwezi ukaelewa. Ni vitu vya kuona mtu ambaye anapinga Kristo anataka kujua Kristo aliponaje. Mtu ambaye alikimbia kanisa lako anataka kujua kanisa lako linaendeleaje. Mtu ambaye anatusi maombi yako anataka kujua wokovu wako unaendeleaje. Ni mambo ambayo unaweza ukajiuliza, na wewe unataka kwenda kule, na wewe inakuwaje? Na wewe unasema unaona, sijaelewa swali lako, nataka kujua, nataka kumwabudu, nataka, lakini si kwa sababu ya kutaka kumwabudu. Wakijua siri ya Yesu Kristo watapata nguvu ya kumwingilia kwa uongo, eti alifanya hivi siku ya Sabato, maana ilikuwa ni siku ya Sabato. Mafarisayo wakakasirika. Jamaa akasema nimeshakwisha kuwaambia na asiwaambie lingine ng'o. Akawaambia kwa walisha poa Mafarisayo, kiburi nayo imeshuka. Ukiona una kiburi na mwingine anakuja kiburi, lazima mwingine asiyekuwa na haki atajukumu na kushuka. Sasa Mafarisayo hawakuwa na haki, wakashuka. Akasema nini? Bwana, mtukuze Mungu. Sisi tunachokijua mtu huyu ni mtenda dhambi. Mtukuze Mungu, mtenda dhambi aweza akaponya macho Bwana. Ni Mungu tu, mtukuze Mungu. Jamaa akajibu, mimi sijui kwamba Yesu Kristo ni muuni. Hilo halinisumbui. Yesu Kristo ni mlanda mbao. Mimi hilo si alihusu. Yesu Kristo ni mtenda dhambi. Mimi hilo silijui. Linalonihusu mimi, miaka yote nilikuwa sioni na sasa naona. Bwana Yesu amemweka huru. Wewe unamwambia huyu ni mtenda dhambi, mimi hilo siliangalie kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hakwenda shuleni, mimi hilo siliangalie. Ufalme wa Yesu Kristo ni wa watu au ni wauni, mimi hilo siliangalie. Ninacholiangalia mimi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mwenye kiburi, nilikuwa mbea, nilikuwa mwongo, nilikuwa malaya, nilikuwa na uwa mlozi mchawi, lakini sasa sifanyi haya kwa ajili ya huyo Yesu Kristo. Nisiangalie watasema nini kwa ajili ya Yesu Kristo. Siangalie watanipeleka wapi kwa ajili ya Yesu Kristo. Najua nimeshaanza kuona na naona kweli kweli msimamo walioona na Yesu Kristo. Yesu Kristo akuguse roho yako uone. Yesu Kristo akuguse nafsi yako uone. Yesu Kristo aguse macho yako uone katika jina la Yesu Kristo. Huyu jamaa kaona. Vipofu wengine wale wanaoongozwa na vipofu wa Farisayo wanaenda kuzimu. Wanaoguswa na Yesu Kristo na kufungua macho, na kufunguliwa macho, wanaenda mbinguni. Sema.